Tunampata. Yesu anasema ya kwamba tumtafute madamu anapatikana. Kumaanisha wakati huu ndio wakati wa kutafuta uso wa Mungu. Na ningependa jinsi ambavyo tunajiandaa kwa sababu ya maombi. Biblia inasema ya kwamba na maombi ya mwenye dhambi ni kelele kwa Mwenyezi Mungu. Na sisi wote tumepungukiwa na utukufu wa Mungu.
Yes.
Sisi wote tumetenda dhambi. Tusiende mbele za Mungu kana kwamba sisi tunastahili. Tusiende mbele za Mungu kana kwamba hatujatenda dhambi. Kwa sababu Mungu anasema ya kwamba tukisema hatujatenda dhambi tunamfanya yeye kuwa mwongo. Bwana Yesu asifiwe. Ningependa ya kwamba tunapojiandaa kwa sababu ya maombi, kitu cha kwanza ambacho ningependa ni tujitakase mbele za Mungu katika mawazo yetu, katika mioyo yetu, kwa sababu Mungu anasema na sitazidi kukaa na binadamu tena, kwa sababu mwanadamu ni mwovu, katika mawazo yake ni maovu.
Yes. Asante. Yes. Jesus. Oh yes. Amen. Yes. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Asante. Amen.
Lakini Mungu anasema ya kwamba kama watu wangu ambao wameitwa kwa jina langu, tutaachana na yale maovu ambayo tumetenda na tumrudie Mungu wetu,
Yes.
ya kwamba Mungu atatusikia na atatusamehe. Tunapoenda mbele za Mungu tujue ya kwamba Mungu ni Mungu mwenye huruma na Mungu ni Mungu mwenye msamaha. Tunapoenda mbele zake, tuende kwa roho ya unyenyekevu, tuitishe utakaso. Mungu atakase mawazo yetu, Mungu atakase mioyo yetu, Mungu atakase maneno yetu. Ndiposa itakapofika ile wakati ambapo unaitisha chochote kwa Mungu, maombi yako itaitwa maombi ya mwenye haki. Bwana Yesu asifiwe. Tunajitakasa mbele za Mungu. Tukishajitakasa, ukishajitakasa mbele za Mungu na uamini ya kwamba Mungu amekusamehe, tunaenda sasa kumuinua na kumtukuza kwa yale ambayo ametenda, tukisema ya kwamba anastahili, tunampa sifa zote. Tukishampatia Mungu wetu sifa na kumuinua zaidi ya viwango vyetu, kumuinua zaidi ya mahitaji yetu, kisha tutaitisha chochote ambacho unataka. Bwana Yesu asifiwe. Kujitakasa mbele za Mungu. Tunataka tujitakase mbele za Mungu, ndiposa Mungu anapotutazama atuangalie na macho ya huruma, atuangalie na macho ya rehema. Kusikuwe na chochote ambacho kinazuia tusione uwepo wa Mungu, tusione nguvu za Mungu. Asante Yesu. Alipo Bwana yote yanawezekana, alipo Bwana yanawezekana, alipo Bwana yote yanawezekana, alipo Bwana alipo Roho yote